Lakini baada ya haya yote kuwa yametokea, unafikiria kufanya nini?
Yaani hapa sifikirii chochote kile. Kichwa changu naona kama kimepasuka, yani kinapata moto. Nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Yaani binafsi ingekuwa ndo mimi, kiukweli nisingeweza kurudi kule. Yaani nisingeweza kabisa.
Usiseme hivyo Tii. Unajua kabisa ninavyompenda Tanda.
Sawa, lakini wewe ndo mwamuzi wa mwisho. Wewe ndo unajua kule unapitia changamoto kubwa kiasi gani. Chaguo ni lako mama, kurudi kule kuendelea kupambana na changamoto zako ama kubaki hapa nyumbani ukatuliza akili.
Binafsi mimi sina cha kukushauri, kwa sababu hata kama nikisema nikushauri sasa hivi bado muamuzi wa mwisho utakuwa ni wewe. Labda tu cha kukuongezea, hapa ni nyumbani, sisi ndio ndugu zako. Kwa hiyo kama utakuwa umepata wazo kichwani mwako, tuite kama hivyo, tuite hivi, utatuelezea shida yako na sisi tutakutatulia. Tofauti na hapo, sidhani kama tutakuwa na cha kukusaidia kingine.
Sawa, nimewaelewa.
Hizo nguvu tulizokupa sio kwamba tumekupatia uzitumie vibaya. Tumia vizuri nguvu zako. Kama sitoweza kumpata mtu nayempenda, sidhani kama nitaweza kuzitumia vizuri.
Anakodoa kodo, anakodoa akinyonga, anakodoa kodo, anakodoa ukikata, anakodoa kodo, anakodoa ukinyonga, anakodoa kodo, anakodoa. Tirini, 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 tin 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 tirini, tin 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 tirini, tin.
Yaani we mganga, bahati yako umezaliwa wa kiume. Ungezaliwa wa kike bana, mimi mara mia ningezisaliti hata hizi dawa zako.
Acha upumbavu. Naona unataka kusafiri.
Yaani we ndio maana unanimalizia hela zangu. Umejuaje?
Sio mimi, ni wakuu. Wakuu ndo wanaonyesha kila kitu. Haya, niambie.
Yaani mganga, mimi kwa kweli, kusema ukweli, kesho nilikuwa na safari ka kuelekea Muhweza. Ila sasa nilitaka nijue kwamba utakuwepo usalama, na kitu kingine nilitaka niangalizie siku ya kurudi na yenyewe itakuwa salama.
Sasa nisikilize kwa makini. Kwa siku ya kesho, wakuu wameniambia una uwezo wa kusafiri tena vizuri kabisa.
Lakini unatakiwa ukae siti ya mbele. Hapo ndipo walinzi wangu watakapokuwepo, kwa sababu hata akitokea amelimwaga hawezi kulimwagia upande wake. Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Unatakiwa urudi siku fulani hivi ambayo ni maalum kwa nyota ya Shamsi, siku ya Jumapili. Sawa?
Ndiyo mganga Hamiko.
Unakiona hiki? Unakiona hiki?
Nakiona.
Usikichukulie poa. Nyumba
Ni choo.
Ah, kumbe unajua.
Naijua.
Huyu anaitwa Jini Kifyero. Jini nani?
Kifyero.
Safi. Huyu ndo atakuwa mlinzi wako mwanzo wa safari yako mpaka mwisho, na uhakikishe utakaporejea umrudishe hapa hapa makao makuu. Hutakiwi kubaki naye. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Shika. Mbona unajisahaulisha? Mikazo zero eh?
Jini Kifyero alikuwa amenichanganya. Ila sasa mganga, kuna ka shilingi 100 niko nako haka, labda nikuachie kwa sababu unanijali, unanitengenezea dawa nzuri, utakanunua kaudi bwana.
Haya, kinyanyue.
Hata hivyo kilikuwa kimeshakuwa cha moto.
Kipeleke bwana. Anakodoa kodo, anakodoa kinyonga, anakodoa kodo, anakodoa okikata, anakodoa kodo, anakodoa tin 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 tilin tin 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 tilin tin tin tin. Ah.
Bachu.
Yes.
Mbona unachelewa? Sioni mrejesho wowote kutoka kwako na sijapata feedback yoyote kutoka kwako.
Kiukweli yule bwana amekuwa akiniumiza kichwa sana. Yaani naona kama vile ni kweli ananipa majaribu. Kuna muda nilikuwa namuona kabisa anaelekea. Yaani nilikuwa naona kabisa huyu tayari ameshaingia kwenye mfumo. Lakini nikaona amebadilika ghafla, kama vile karudi step fulani nyuma tena. Sasa ile hali inakuwa inaninyima majibu. Yaani inabaki tu kunivuruga. Kwa hiyo kama kweli huyu bwana ni wa muhimu sana kwenye chama, basi kinachotakiwa tukifanye, muendelee kunipa muda, muendelee kuniamini. Mimi nina imani nitafanikisha. La sivyo basi tutumie alternative nyingine ambayo inaweza ikafanikisha kumleta kwa haraka zaidi.
Bachu, ni muhimu na ni lazima huyo mtu aweze kuungana na sisi.
Sawa, mimi nakusikiliza.
Njia mbadala ipo.
Unaizungumzia njia gani hiyo?
Wewe ni nani? Unataka nini? Mimi nishakwambia mimi sikujui. Unanitafuta nini? Huyo mtu unayemsemea sio mimi. Mimi sikujui, sikutambui. Unachokitaka kitu gani kwangu? Sikujui, naomba uniache, naomba uniache. Unanielewa? Naomba uniache.
Mimi natoka mara moja, tutaonana baadaye.
Ah, bye.
Feti, Tanda yupo nje amekuja anakusubiri.
Nini?
Yupo nje anakusubiri.
Naifati, mwambie sipo. Akikuuliza Feti yupo, mwambie sipo. Umenielewa?
Lakini amekuja anakusubiri wewe.
Nishakwambia mwambie sipo.
Sasa Shemake, huku ndani Feti hayupo.
Kwani anaitwa Feti?
Sorry. Nilisahau kidogo. Huku ndani sisi tunamuita Feti, lakini jina yake halisi anaitwa Lecho.
Okay. Okay, sasa kitu cha kufanya naomba ujitahidi sana. Mwambie afanye anavyoweza niweze kuonana naye jioni ya leo. Namtafuta kwenye simu yake haipatikani. Please, nakuomba sana Naifata. Kuonana naye leo jioni ni muhimu sana.
Aha. Sawa, mimi akifika mimi nitamwambia.
Jitahidi sana.
Haina shida. Usijali shemeji yangu.
Asante.